Ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunawakaribisha wasaa huu kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Tuko kwenye somo la 13 na hapo tuko tunaendea kwenye mwisho ya robo hivi. Jiandae kununua lesoni ya shule ya Sabato ambazo ziko tayari makanisani, hata kwenye mitandao zipo tayari. Somo la leo Jumanne linazungumzia wanawake kaburini, wanawake kaburini. Tutaenda kwenye Marko sura yake ni ya 16 1 hadi 8 na tunaangalia ni nini kilitokea na wanawake waliitikiaje kwanza. Basi ukiongozwa na Roho Mtakatifu, ukisoma kwanza mashairi, njoo baadaye kufuata comment pamoja na sisi, ili kwa pamoja tubarikiwe. Wanawake walikuwa wamesimama karibu na msalaba wa Kristo, walikuwa wakingoja na kutazama saa za Sabato kupita. Katika siku ya kwanza ya juma, asubuhi mapema, walikwenda kaburini. Walichukua manukato ya thamani ili kupaka mwili wa mkombozi ambaye ni Mwokozi wetu Yesu Kristo. Lakini hawakufikiri juu ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Licha kwamba alikuwa amezungumza kwamba baada ya siku 3 atafufuka, walikuwa hawaamini. Walienda wakidhani kwamba watamkuta. Jua la matumaini yao lilikuwa tu limetua na usiku ulikuwa umetanda mioyo yao. Hivi walipokuwa wakitembea, walisimulia matendo ya Yesu ya rehema na maneno yake ya faraja, lakini hawakukumbuka maneno yake ya kuwa lakini mimi nitawaona tena. Yale maneno aliyokuwa amewatolea hawakuyaamini. Basi hivi nini kinatokea? Wakati wako wanaenda kaburini, kuna kitu ambacho wanakutana nacho ambacho ni cha muhimu, na tunaangalia mambo ni lazima yaendeje. Marko 16:7. Walipofika hapo wakakuta jiwe tayari limeviringishwa. Bwana Yesu alikuwa ametoka kaburini na wakamkuta malaika ambaye alikuwa akichunga. Lakini akasema, lakini nenendeni mkawaambie wanafunzi wake na Petro ya kwamba anawatangulieni kule Galilaya, huko mtamwona kama alivyowaambia. Kwa hivyo wa kwanza kuona kaburi likiwa tupu walikuwa ni baadhi ya wanawake waliokuja kuuzika mwili wa Yesu, na walikuja kwa ajili ya kuangalia namna gani ya kumpaka manukato. Kwenye Marko 16:1-7 inaendelea kutoa mkazo kwa kile ambacho tunakizungumzia. Kwa hiyo baada sasa ya kuwahakikisha kwamba Yesu amefufuka, malaika ambaye alikuwa amebaki kaburini aliwaagiza kutangaza tukio la ufufuo wa Yesu Kristo. Halingalipaswa kubakia, halingalipaswa kuwa kimya. Ilibidi waende kutangaza ya kwamba Yesu Masia amefufuka. Ilibidi wawaambie wanafunzi wake na Petro. Okay. Ilibidi wanafunzi waelewe kwamba Masia amefufuka na Petro naye pia aelewe. Hiyo ni Marko 16:7. Ili kwa msisimko wa sherehe hizo, wale walirudi wakiwa na hofu, wale mama, bila kutoa hata maoni kwa mtu yeyote, kulingana na Marko 16:8. Sasa njiani Yesu mwenyewe akawatokea, akajitokeza mbele yao na kuwatia moyo waseme bila hofu ya kufufuka kwake. Kwenye Mathayo 28:8-10 ndio inaleta kisa hiki ikikiangazia vizuri. Kwa hivi maisha mpendwa na ufufuo wa Yesu Kristo si matukio ambayo yanapaswa kunyamazishwa. Maisha ya Yesu, kufa kwake na ufufuo wake ni lazima tuutangaze mahali pote. Sijui unautangazaje? Mungu ametupatia neema ya kutangaza kwenye mitandao ya kijamii. Sijui kwanza wewe pale unasikiliza unajitoaje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ujumbe huu mara unapofuata nawe pia unausambazia watu wengine, ama unajitoaje namna gani ya kutangazia majirani wako unaofanya nao kazi, mnaosoma nao shule, mnaofanya nao sijui nini. Ni lazima tuwatangazie Yesu aliishije na alikufa na akafufuka hatimaye kwa ajili ya kutupatia wokovu. Amri ya Yesu ilikuwa kwenye Marko 16:15 inasema, enendeni ulimwenguni pote, okay, mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Injili, habari njema ya wokovu, ya kwamba Yesu Mungu alijifanya mwanadamu akaishi kama sisi, akasulubiwa na akafa, hatimaye akafufuka kwa ajili yetu. Hiyo ndio habari njema ambayo ni lazima tuitangaze mahali pote.
Kama wanawake na wanafunzi, lazima tutoke na kuhubiri habari njema hii kila mahali, barabarani, kwenye mitandao ya kijamii, mahali tunapofanyia kazi, shuleni, kupitia tabia zetu, kupitia namna ya kuzungumza na watu. Jitoe. Yesu hafurahi unapokaa kimya. Ni jambo kubwa ambalo halipaswi kunyamazwa. Je, ni kusudi lako kuwa miongoni mwa wale watakaochukua habari njema na kuitangaza? Basi ikiwa ni ombi lako, tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa upendo wako ulikufa kwa ajili yetu na hatimaye ukafufuka. Tupatie neema ya kuweza kutangaza maisha yako, kifo chako na kufufuka kwako kwa ajili ya watu wote, katika jina la Yesu Kristo, amina.